Pata kusikia stori moja hivi kutoka kwa mzee wangu mwenyewe, mzee Zuberi Mbalawa, akinihadithia ya kwamba kulikuwa na mzee mmoja hivi kijijini kwao, alikuwa mganga wa kienyeji, lakini mganga huyo alikuwa na rafiki yake ambaye ni mchawi. Sasa basi, ilifika hatua mganga ili apate pesa alikuwa anamuomba rafiki yake ambaye ni mchawi kwamba anakuomba utengeneze tatizo. Ukishatengeneza tatizo, hawa watu na hakika moja kwa moja watakimbilia kwangu kuja kutatua lile tatizo lao. Eh? Sasa basi, ni kweli ikawa mambo yapo kama hivyo, mchawi anafanya mambo yake, baadaye watu wakiumwa kukimbilia kwa mganga, mganga anafanya mambo yake, watu wanapona, wanajua tumesaidiwa. Kumbe ilikuwa ni ubunifu ameuandaa yule mganga na mchawi. Maana yangu ni kwamba sasa hivi kuna mataifa mbalimbali, mataifa makubwa huandaa tatizo katika mataifa madogo yanayojitafuta, hupandikiza tatizo. End of the day wanakuja kutatua lile tatizo, waonekane wao ni wasaidizi miongoni mwa wasaidizi. Kumbe lengo na madhumuni, nia yao wanataka wazidi kujiimarisha kupitia nchi maskini walioipandikiza tatizo. Kwa hiyo basi, ninawasihi vijana wenzangu tusiingie katika mtego wa kupandikiza tatizo, baada ya miaka 10 lije kutatuliwa lile tatizo na wenzetu kuja kuonekana wametusaidia, kumbe ndio wanazidi kutukandamiza. Asanteni. Wenu mtiifu Awadhi Chemen, imedhaminiwa na Kibaoni Farmers. Karibuni.